Uhali gani mwanamichezo mwenzangu, popote pale ulipo unaposikia sauti hii kwa mara yako ya kwanza kabisa, bado hujachelewa, chukua temia hapa. Kama ndo mara yako ya kwanza unajiunga nasi, bonyeza button nyekundu iliyo chini ya video imeandikwa subscribe, kisha bonyeza na alama ya kengele, utakuwa mtu wa kwanza kuzipata update za kimichezo za kila siku na kila wakati. Uwe nje ya mipaka ya Tanzania, lakini ndani ya Tanzania unakuwa mtu wa kwanza kuzipata taarifa hizo mara baada ya kusubscribe na kutani on notification. Bila kupoteza time, siku hii ya leo imekuwa ni siku njema kwelikweli kwa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, mara ya aliyekuwa msemaji wa klabu ya Simba Sport Club kipindi hicho cha Barba akiwa kama CEO wa klabu ya Simba Sport Club, hatimaye rasmi Haji Sunday Manara atangaza rasmi kurejea ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Msemaji huyu ameweza kufunguka rasmi na kusema kwamba ameweza kuomba msamaha muda sio muda mrefu ameweza kuomba msamaha ndani ya klabu ya Simba Sport Club na kutangaza rasmi amerejea ndani ya klabu ya Simba Sport Club na kuthibitisha kilichoweza kumtoa Haji Manara ndani ya klabu ya Simba Sport Club ni chanzo alikuwa ni Barba Gonzalez ambaye alikuwa CEO wa klabu ya Simba Sport Club ambaye aliweza kujiuzuru na kuachia nafasi hiyo. Sasa hiko ndio kilikuwa chanzo cha yeye kuondoka ndani ya klabu ya Simba Sport Club, ambapo kulitokea na mvutano wa pande mbili baina yake na uongozi wa klabu ya Simba Sport Club, akaweza kuondoka ndani ya klabu ya Simba Sport Club. Tunavyozungumza, Haji Sunday Manara ameweza kurudi rasmi ndani ya uongozi wa klabu ya Simba Sport Club na kuwaomba mashabiki wa klabu ya Simba Sport Club waweze kumpokea, kwani makosa ambayo ameweza kuyafanya tayari ameweza kuomba msamaha. Ni mtazamo wako kuhusiana na taarifa hii nzito kwelikweli kuhusiana na Haji Sunday Manara kujiunga na klabu ya Simba Sport Club ama kurejea ndani ya kundini? Tuandikia maoni sema section, kisha usiache kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Bye bye, I see you next time.